Habari za saizi popote pale ambapo unaifuatilia SNS, karibu tena katika mkusanyiko wa habari hizi za dunia. Jina langu ni Frederick Bundala. Bilionea wa nchini China aliyemkosoa Rais Xi Jinping kwa namna alivyoshughulikia janga la virusi vya korona amefungwa miaka 18 jela kwa makosa ya rushwa. Ren Zhiqiang aliyekuwa mfanyabiashara wa masuala ya nyumba na makazi na aliyekuwa na ukaribu na maofisa wa ngazi za juu wa China alipotea mwezi Machi baada ya kuandika andiko lililomkosoa Rais Xi kuhusiana na janga la COVID-19. Hukumu hiyo ni ishara ya onyo kali kwa watu mashuhuri wa China wanaoonekana kwenda kinyume na Rais Xi na kwamba hawatovumiliwa. Ang Rita Sherpa, ambaye ni mtu wa kwanza kuupanda mlima Everest kwa mara 10, amefariki dunia Jumatatu hii baada ya kuugua kwa muda mrefu, familia yake imesema. Kifo chake ni pigo kubwa kwa jamii ya wakwea mlima nchini Nepal. Ang Rita aliupanda mlima huo mrefu kuliko yote duniani ukiwa na mita 8850 bila kuwa na hewa ya ziada ya oksijen. Ang Rita aliyekuwa na umri wa miaka 72 na aliyekuwa na maradhi kwenye ubongo na maini yake kwa muda mrefu amefariki nyumbani kwake katika mji mkuu wa Nepal, Kathmandu. Kutokana na ujuzi wake wa kupanda mlima, alipewa jina la utani la chui wa kwenye theluji. Mwanaume mmoja amekamatwa huko kaskazini mwa India baada ya kulichana tumbo la mkewe aliyekuwa mjamzito kwa kutumia mundu na kumwacha akiwa hoi, huku akimuua mtoto wao, polisi na ndugu zake wamesema. Tukio hilo limetokea Jumamosi iliyopita. Kaka wa mwanamke huyo amesema mumewe alifanya hivyo kwa nia ya kutaka kujua jinsia ya mtoto wao. Wanandoa hao tayari wana watoto wa kike watano. Mwanamke huyo amelazwa kwenye wodi ya wagonjwa mahututi huko New Delhi. Watoto wa kike nchini India wamekuwa wakionekana kama mzigo kutokana na familia kulipa mahari pale binti zao wanapotaka kuolewa, wakati watoto wa kiume ndio huonekana vichwa vya familia na hurithi mali na kuendeleza jina la familia. Kutoa mimba za watoto wa kike kumepigwa marufuku nchini humo na kupendelea watoto wa kiume kumesababisha kupungua idadi ya wasichana. Sheria ya India inawakataza madaktari au wafanyakazi wa afya kubainisha jinsia ya mtoto ambaye hajazaliwa kwa wazazi wake au kufanya vipimo kubaini jinsia yake. Na katika michezo, mmiliki wa klabu ya Chelsea Roman Abramovich, ambaye ni raia wa Urusi, amebainika kuwahi kuwekeza kwa siri kwa wacheza soka wanaochezea klabu zingine. Wachezaji hao ni pamoja na winga raia wa Peru Andre Carrillo aliyecheza dhidi ya Chelsea kwenye michuano ya mabingwa wa Ulaya mwaka 2014. Abramovich alikuwa na haki kwa wachezaji hao kupitia kampuni iliyopo British Virgin Islands. Hayo yamebainika baada ya kuvuja kwa nyaraka za kibenki zilizopewa jina FinCEN Files, ambapo wamebainika kuwa na kampuni ya kigeni iitwayo Leiston Holdings. Msemaji wa Abramovich amesema hakuna sheria wala taratibu zilizokiukwa. Hata hivyo, mwenyekiti wa zamani wa FA Lord Triesman amehoji kama ni sawa kwa mmiliki wa klabu ya soka kuwa na maslahi kwa wachezaji wa timu zingine. Nakushukuru sana kwa kuwa nami tena katika awamu nyingine ya habari hizi za dunia. Jina langu ni Frederick Bundala. Tukutane tena katika awamu nyingine. Naendelea kufuatilia SNS ili kupata taarifa nyingine nyingi zaidi.